Peace. Kwa sababu ukiambia watu barabara itafanywa, mimi ulikuwa unanituma hapa nikiwa senator, nikiambia watu Nyaru Iten itatengenezwa, wale wabunge wengine wanaingia nyasi because waliambiwa, wananchi waliambiwa for 30 years na hawakuamini. Ni siasa yako wakati ulikuwa deputy president ndio imebadilisha your focus as a deputy president, ndio imebadilisha conversation kwa hii region. Ukienda baraza siku hizi hakuna mwanasiasa anakuja kuongea tu mambo hivi hivi, lazima aongee barabara, lazima aongee markets, lazima aongee maji, lazima aongee hii. Ni wewe ndio ulitufunza, na because of that ulikuwa unatutuma nasema, ambia hao watu barabara itajengwa, lakini kwa sababu ya siasa za zamani haikuwa ya maendeleo, watu walikuwa na doubt sana. Lakini saa hizi Nyaru Iten iko na lami, na hiyo yote yenye umetupromise itafanyika because we know your politics is based on leadership. That is why ulikuja hapa juzi ukasema hii mahali tutajenga academy. Wakati nilikuwa waziri ya sports ukaniambia, "Kipchumba, tumia akili, maliza ile kazi nilisema ya kuweka hapo academy." Tumetangaza hiyo Kamariny na all the sub counties wako na academy. This is a great thing because this county is a sports area. Sitaki kusema kupita hapa, Your Excellency, because mimi ni mtu sasa nimefunzwa funzwa na watu wa security, lazima nikuwe disciplined, mambo yangu ikuwe kidogo sana, hakuna nini mambo mingi ya kusema, lakini niruhusu tu niseme hivi. Mimi, Your Excellency, nimelelewa kwa hii kanisa. Baba ni reverend, anafanya kazi na Bishop Kipsoi, na mimi nilienda Sunday school. Na kama kuna kitu, Your Excellency, and I will say this because you are also a member of church who came through this system. If it was not for.